Sikia Chuchunge, nataka nikutume kule shuleni. Nimeona wewe unafaa sana kwenda kufanya kazi yangu. Kuna kazi ya muhimu sana nataka ukaifanye, na nimekuchagua wewe nikiamini kwamba wewe unaweza, kwa sababu wewe una sifa ya umbea. Chuchunge, sasa ukifika kule nataka ufanye kazi ya kupeleleza mienendo ya wale walioko kule, alafu usisahau kuniletea taarifa au ripoti. Pamoja na hilo, nataka ukamtafute Kamdoli, umwambie Kamdoli kuwa amefanya makosa makubwa sana, amekiuka utaratibu tuliomwekea, ameanza kujionyesha mapema. Sasa ile sio sawa, bado sana, ile jambo lina muda wake. Alafu umwambie aje huku mara moja, tunamhitaji tena, afanye haraka sana kuja huku.
Mfalme, ni mimi kuhusu utambulisho wangu kule shuleni.
Usio na wasiwasi, hilo jambo niachie mimi. Mimi najua kufanya kila kitu, wala usio na wasiwasi. Sasa nikwambie, wewe ukifika pale utajulikana tu kama mwanafunzi mpya na utapokelewa kama kawaida, ila utakuwa mwanafunzi mbea. Alafu utafanya kazi yako kama kawaida, wala usio na wasiwasi. Unaweza kwenda.
Mtukufu Mfalme,
Ndio.
ni bora tumeligundua hili mapema kabla tujaenda kukumbuka. Na tena huyo Kamdoli atakapopatikana apewe adhabu kali sana, kwa sababu atakuja kutuzalilisha hivi punde. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Kweli, nakuelewa. Hilo jambo ni sahihi kabisa, ni sawa kabisa. Na ndio maana nikamteua huyu aende kule kumuita Kamdoli. Kamdoli amefanya makosa makubwa sana, na ni bora aje tumkataze mapema, kwa sababu akiwaambukiza wale wenzake tabia ile tutaambuka mapema. Alafu kibaya zaidi, hata lengo letu halitafikiwa.
Hapa masuala ya kuongeleshana nishakwambia kukuelesha. Mambo yenyewe tunafanya siri haya hivi wewe hivi huoni kama jawa.
Hamna, sijashindwa kukaza mbona. Sio mambo yako unajua unafanya mimi ananichanganya, naona kama sikuelewi vile. Kuna muda unakumbuka ni kama mambo ile ya tomboy tomboy, hata time moja nikitaka kukuita nashindwa nianzie wapi. Naona kama namuita mwanaume mwenzangu vile, kama mshikaji wangu.
Kwa umeshanichoka niambie. Sio masuala ya kitongoji, sio masuala nini yanatokea. Mapenzi sasa hivi hayana kuna kona. Kama mtu umemchoka na ndio apita hivi mimi kitu. Wewe tomboy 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 kitu gani? Tomboy. Shikilia basi.
Hamna chinomi. Mimi kama kupenda nakupenda sana tu. Lakini mambo unayofanya mimi sielewi. Hamna mwingine zaidi yako ninayempenda katika hii dunia. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu. Lakini jaribu kubadilika hata kidogo mchumba wangu.
Kitu gani? Wewe vipi mbona unakuwa kama sio wa kiume wa kaza basi. Nionyeshe mshikaji wako. Tuonyeshe.
Lakini jaribu kubadilika hata kidogo mchumba wangu.
Achana na mimi. Hizi ndio itikeli zangu. Kubadilika hapa ni miaka buku. Yaani hiyo kitu sahau.
Ha? Haya, nyie mnafanya nini hapa?
Afu madam, mbona unanifuatilia fuatilia sana? Nikikunja hivi huko, nikikata hivi huko, vipi unanitaka?
Ha? Hivi unajisikia unavyoongea?
Madam, mimi ngoja niache ni darasani.
Eti nakutaka. Nikutaka nikupeleke wapi wewe? Alafu sikiliza wewe, kuwa na heshima.
Yaani niwe na heshima na nini? Wewe kama unanitaka niambie, yaani sema tu nimekuelewa nini mtoto.
Alafu wewe chunga maneno yako binti. Halafu kama unajiamini kwa nini usingefanya siri wakajua huko shule nzima? Kwa nini uje ujifiche chochoroni? Alafu sasa hivi unajifanya unaongea unajiamini, unanikoromea, unaona unaniweza sana eh?
Ah, madam. Wewe mambo mengine ya kuelekezana. Kama unaona aibu, basi shika.
Wewe.
Bora namba zako.
Wewe kuwa na adabu.
Alafu wewe unanichukuliaje mimi yani? Unaniweza?
Afu sikiliza. Wewe mwenyewe mchumba tu piskali na nakumudu fresh.
Nyie mnalaana eti?
Rahim, yaani mimi nishachoka na matatizo ya humu darasani.
Oya. Kivipi yani?
Kila siku matatizo kuhusu hawa wageni.
Wamefanyaje?
Yaani kila siku matatizo, kila siku matatizo.
Wamefanyaje? Mbona sikuelewi?
Yaani hapa haki lazima ifanyike.
Na haki bila huruma Oh, hukumu.
ni hukumu.
Basi hukumu ifanyike. Hamna shida.
Mchoro wako unaonyesha zaidi ya uso wangu.
Kwa sababu huzuni yako haiko machoni, iko kwenye ukimya wako.
Na je, huo ukimya unakuogopesha?
Hapana. Na unanifanya tu nitake kuulinda.
Hivi Kalo, unadhani uongozi ni nini?
Unajua kuna jambo moja ambalo watu bado mnatakiwa kujifunza kuhusu uongozi.
Maana kuna watu wanagombania uongozi, hadhi zao na level zao hata hazifanani.
Sio kitu simple kusema kiongozi, ila watu hawataki kuongozwa. Watu wanataka mtu atakayewaelewa. Watu wanataka kueleweka, yaani kiongozi awaelewe shida zao, hoja zao zitendewe kazi. Uongozi sio kuzungumza zungumza tu ili mradi kuzungumza. Umenielewa?
Hapo sasa nimekuelewa. Bado na vitu vingi sana vya kujifunza.
Uongozi watu wanavyogombania, basi na mimi hivi karibuni nitaanza kugombania na mimi kiongozi.
Okay.
Yatakushinda.
There is no limit of education. Ndio maana kila siku tunajifunza mambo mapya. Kuna vitu vipya kila siku unaviona na unajifunza, kumbe hichi kitu nilikuwa sikifahamu. Na sio kila mtu amezaliwa kuwa na damu ya uongozi, kaeni mkijua hilo. Na uongozi ni kama tunu Mungu kakutunukia toka tumboni kwa mama yako.
Sasa wewe nenda kwa kukurupuka, yatakushinda.
Lakini uongozi ungekuwa kitu kigumu, sidhani kama watu wangekipapatikia hivi.
Ndio maana tangu hapo awali nimezungumza kwamba uongozi ni kama tunu ambayo Mungu kakutunuku toka tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo endapo wewe utaenda nayo pupa, utajikuta unadondokea pua. Ya, kuna wengine saizi wapo kwenye uongozi wanahangaika kinoma, usingizi hawaupati. Wengine wanachukua hadi alcohol wanatumia kama ulikuwa hujui.
Unafikiri kama ni maji ya kunywa au maji ya kuoga? Ukijisikia kujimwagia unajimwagia. Vitu vingine vina fani yake.
Sema kama vile kweli.
Sio kama kweli, huo ndo ukweli uko hivyo yani.
Kwa hiyo ulivyojivesha ngozi ya kondoo ingali wewe ni chui, jua sio kutambua. Nimekuona tangu kule. Sasa asiye kujua wewe ni nani? Samaki chuchunge, mbea bahari nzima, mdomo umekurefuka kwa ajili ya umbea. Ehe, na huko kimekuleta nini?
Kilichonileta bwana, cha kwanza wewe unaitwa na mtukufu mfalme, tena inabidi uende haraka sana, sijui umenielewa. Cha pili, mimi nimekuja hapa shuleni tusome wote.
Umekuja kusema au umbea na unafiki ndio ulokuleta huku shule?
Kumbe unaelewa, ndio kilichonileta iko. Na pia upelelezi, mfalme ndo kaniagiza nije huku. Umenielewa hapo? Ila fanya haraka uende. Umenielewa?
Aya, ushaniambia, jikatae.
Sha. Mbona unanichanganya? Mheshimiwa, mambo ya baharini baharini. Mbona unanitisha sana? Ah. Hapo kuna kitu hapo. Kiongozi. Ah.
Mfalme,
Naam.
nimeitikia wito wako kama vile ulivyosema.
Kamdoli.
Rabeka mtukufu mfalme.
Hivi unaweza kutupa angalau sababu mbili tu zilizokufanya wewe ujionyeshe namna ile kule?
Hapana mfalme, sijazamilia. Ni vile tu nilijisahau muda kunywa dawa.
Chelewa kunywa dawa. Hii sasa inaonyesha kwamba wewe hauko makini, kwa sababu yeyote aliyoko makini hawezi kusahau kunywa dawa, ili hali ukijua kwamba zile dawa ndio zinafanya wewe uishi vizuri pale.
Lakini mfalme, sipo peke yangu. Mbona hata mimi amebadilika?
Lakini alivyobadilika Mima sio sawa sawa na wewe. Mima alivyobadilika hakuweza kutambulika, hawakuweza kumshtukia. Lakini wewe umebadilika mpaka unaagiza binadamu akuletee dawa. Hii sio sawa sawa. Wewe sasa umekwisha kosea yale masharti tuliyokupa. Itabidi tupate muda wa kujadili kwanza. Nafikiri umeelewa?
Niambie bosi wangu.
Fundi, kwa eneo lenyewe ndo hili hapa.
Ndio.
Mazingira ndo haya kama unavyoyaona. Kwa hiyo angalia mwenyewe sehemu ya kuchimba hilo shimo na uchimbe shimo nzuri ambalo litaweza kufiti hilo nguzo likija.
Sahihi. Basi hilo ondoa shaka bosi wangu. Mimi nitachimba vizuri na nguzo yenyewe itafiti kwenye hilo kabisa, wewe kuwa na amani, yani usiwaze.
Sawa.
Ya, nitafanya kazi yako vizuri kwa umakini hivyo. Wewe kama una kazi wewe endelea, azini mimi kumaliza hapa nitakushtua.
Sawa.
Haina shida bosi wangu.
Sawa.
Ila umesikia madam? Mimi naona kama hapa ndo kungefaa zaidi.
Wapi hapo eh?
Hapa eh.
Sawa, kama unaona panafaa chimba hapo hapo.
Basi hamna shida bosi wangu, kuwa na amani.
Fundi.
Naam boss.
Samani.
Ndio.
Unajua ile eneo si salama sana kwa kuchimba.
Ndio.
Mimi naona sehemu sahihi sana ya kuchimba kwa ajili ya nguzo ingekuwa pale katikati.
Ndio. Sahihi.
Hapo imekaaje unaona?
Ah. Sasa bosi wangu hapa tayari tushaanza. Yaani naomba tu tungemalizia tu.
Yaani hapo unapochimba unaweza kusababisha hata watoto wakadumbukia. Yaani shughuli za binadamu. Yaani kwa shughuli za binadamu yani si pazuri. Mimi naomba tu ungeacha hapo kuchimba, ungeenda kuchimba ndani pale.
Ah, wewe ondoa shaka kwenye hilo, maana ni swala la muda mfupi kutokana tuna seti hapo, kuna nguzo inakuja kuwekwa. Then baada ya hapo linafikiwa. Kwa hiyo kuwa na amani mwenyewe.
Kwani mama mwenye nyumba yeye ndo kalazimisha tu hapa?
Kwa sababu nilizungumza naye niambia niangalie mazingira na nikamwambia kwamba hapa ni sahihi, naye mwenyewe ameshalizia.
Yeye yuko wapi?
Kuna kazi kidogo anamalizia hapo nyuma.
Basi ngoja nikamfuate.
Ndio.
Ili nimwelekeze, nimpe ushauri akichimba pale katikati itakuwa vizuri sana.
Basi haina shida bosi wangu.
Fundi.
Naam bosi.
Basi ungeacha kwanza ili niongee naye alafu ndo uendelee.
Basi hilo halina shida. Wewe nenda kazungumze naye zeni utanipa mrejesho.
Basi usiendelee kuchimba.
Sawa bosi wangu, hamna shida.
Kwani hiyo nguzo kubwa sana?
Ni ya kawaida tu, ila kutokana na mazingira jinsi yalivyo ilikuwa inabidi kabisa tuweke hapa.
Ngoja basi.
Ila kwa unaenda kuzungumza naye, zungumza naye kwanza.
Sawa.
Sawa.
Fish love, penzi la samaki